Na mtazamaji, mchezo kati ya Mtibwa Sugar Under 17 ligi ya TFF umemalizika dhidi ya Tanzania Prison, na tuko na kocha wa Mtibwa, acha tuzungumze naye tujue mambo yalikuwaje kwa upande wake baada ya kupoteza kwa jumla ya magoli matatu. Mwalimu, kwanza heshima yako, hongera na pole kwa mchezo.
Asante, asante.
Tuambie, shida ilikuwa ni nini? Vijana hakuweza kutekeleza kile ambacho uliwatuma, ama mpinzani wako alikuwa ni bora zaidi ya mbinu ambazo ulikuwa umewapa vijana?
Kubwa ni nani tu ni kwamba mbinu ambazo tulikuwa tumetumia kuingia nayo kwenye games zilikuwa ni nzuri tu safi, lakini ni makosa mchezaji mmoja mmoja ndio amegharimu timu kupoteza mechi. Kama ulivyoona goli la kwanza, ina maana ilikuwa ni sehemu ya kupress kwenye midfielders, akaacha mpira jamaa akashuti, tukafungwa goli. Na goli la pili vile vile uliona ambako tumetoka kushambulia tukawa tumepata kama faulu, refa akaacha ile faulu. Ilikuwa ni either ni penalty au ilikuwa ni faulu nje ya box. Yeah. Sasa watoto wote wakawa wameconcentrate na ile faulu wakaacha, ikawekwa long ball kama ni counter pressing, watu wakafunga.
Mwalimu, wakati wa mchezo mlionekana kutoa lawama nyingi sana kuelekea kwa marefari, hususan mwamuzi wa pembeni juu ya makosa ambayo yalikuwa yanafanyika. Jambo hili linaendelea hata kwa upande wa ligi kuu. Shida haswa ni nini kwa waamuzi wetu?
Sijajua shida yao ni nini, labda ni nafikiri wanahitaji wanapigwa msasa mara kwa mara, kwa sababu makosa yamekuwa ni mengi sana kwa waamuzi. Unaona bwana, tukisema ni shida utataja vitu vingine hauna evidence navyo, hauna huvijui. Sasa nafikiri taaluma yao inahitaji tu iendelee kuboreshwa ili waweze kutafsiri vizuri sheria 17. Issue ndio hiyo tu, wapigwe misasa, training za mara kwa mara basi, sababu ni soka la vijana. Kama utaendesha sheria tofauti, ina maana unawatengenezea mazingira tofauti vijana. Vijana wanatakiwa wajifunze kupitia kwa mareferee, coaches, ili angalau tuweze kuzalisha vijana wenye future playing, sababu hii mashindano ya vijana, lengo letu hatuangalii sana results, tunaangalia watoto wana involve kwenye game.
Na namna ambavyo mwenendo wa ligi ulimeutizama, lakini timu yako ina hali mbaya kwenye msimamo. Unafikiri michezo iliyobaki pengine kuna chochote ambacho mnaweza mkakiambulia?
Yeah, katika hilo hapo, kwa sababu vijana wanazidi kuimarika. Unajua shida ya timu ilikuja ilikuwa haijafanya preparation.
Yes.
Maana mimi nilichukua timu ikiwa imeshapoteza baadhi ya michezo, nimejaribu kuitengeneza. Sasa kuna baadhi ya wachezaji wengine wa first 11 waliondoka, timu ilishaanza kukaa imara na haijajaribu kutengeneza tena mara nyingine. Kwa hiyo inakuwa kama tunaanza upya mara kwa mara, kwa hiyo inakuwa ni shida, lakini hawa wamekosa tu exposure zile tournament.
Kama mnaanza upya.
Kutoka vijana wanakutana nao hapa wamekuwa tofauti na wale waliokuwa wamekuja, sababu wanatokea Singida, vijana wengi wanatokea vijijini, so hawajapata exposure zile tournament, ndio maana inakuta ugumu unakuwepo hapo.